Utafanyika katika siku 14 zijazo, alafu matibabu kwa wale ambao pia waliumia na wana majeraha, mmoja akiwa amepooza upande mmoja, na vile vile swala la dhamana litazungumzwa baadaye. Hayo ndiyo maamuzi ya jaji ambayo yamekuwa yakisikilizwa pale, na wale wote ambao wanashukiwa watakuwa wanazuiliwa katika kizuizi ama katika gereza la Shimo la Tewa, ambapo wanafaa kuzuiliwa kama wafungwa wengine ama mahabusu wengine bila kudhulumiwa ama kunyanyaswa kwa namna yoyote ile. Lakini wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita wakiendelea kujiunga na shule mbalimbali, wengine wengi wakiwa bado wanakabiliwa na changamoto ya karo. Ni afueni kwa wanafunzi 20 waliopata ufadhili wa elimu yao kutoka kwa benki ya KCB kaunti ya Makueni. Steven Nzioka anahudhuria hafla ya kuzindua mpango huo kabla ya wanafunzi kuelekea shuleni.
Kata. Sawa, kama ulivyoweza kusema ni kuwa wanafunzi 20 kutoka katika kaunti ya Makueni na ambao waliweza kufanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita watakuwa wanajiunga na shule za upili ni kupitia ufadhili ambao unatolewa na wakfu wa benki ya KCB. Utakuwa unazungumza na anayesimamia benki hiyo katika mji wa Wote ambayo ni tawi la Wote, aweze kutuelezea waliweza kuchukua wanafunzi wangapi. Walikuwa wametueleza ni 20, labda wameweza kuongeza, na walitumia mbinu gani labda kuweza kuwachuja ama kupata wanafunzi hao. Karibu kwenye KTN. Utaanza na jina lako.
Kwa majina naitwa Patrick Mutuku, branch manager wa KCB Wote, na leo nina furaha sana kuwa hapa, especially saa hii kupea watoto nafasi ya kujoin shule. Through our KCB Foundation we have done this since 2007, na leo hapa kaunti ya Makueni tunapea watoto 20. Mtoto mmoja ni teen mother, watoto watatu ni with disability na wale wengine 16 ni the rest of the kids, and we are honored to do that.
Labda ni nini ingine haswa yenye mnafanyia wanafunzi hawa pamoja na kuwalipia karo? Ni nini haswa ingine ambao wataweza kuwa mnawafanyia nyinyi kama benki ya KCB? Na pia tumeona umetueleza kuwa kuna wengine ambao pia ni wako na ni PWDs ama wako na ulemavu.
Kawaida through our foundation watoto wanapeangwa school fees na pia wanapewa pesa ya shopping, pewa uniform, na kama wana travel pia tunawapea pocket money. That is what we do.
Wanafunzi hao wametoka maeneo gani haswa? Tunaona katika kaunti ya Makueni kuna kaunti ndogo 6. Mlikuwa mnawachukua kwa kutumia mbinu gani haswa? Tuseme kama Kibwezi ni kama wangapi, Mbooni ni kama wangapi? Ndio tunajua kuwa ukiangalia eneo la Mbooni sio sawa na katika eneo la Kibwezi. Kwa mfano, ukiangalia hali ya kuna umaskini upande wa chini ukilinganisha na upande wa juu.
Ile criteria huwa tunapewa na KCB Foundation, huwa tunaangalia marks and the classification ile ingine ni ya needy. We normally, since we have a representative of 6 branches across, kila branch huwa ina participate, meaning every sub-county is represented and every sub-county has a representative of a kid here today. So hivyo ndio tunafanya, na cut-off ndio ya maana zaidi kuatiliwa na kiwango cha umaskini ile iko kwa boma, because we don't finance wale watoto wanajiweza, huwa tuna finance wale hawajiwezi.
Asante. Wacha tuzungumze na mmoja ambaye ameweza kupokea ufadhili hapa. Utaangalia kwenye kamera, utatueleza jina yako, ulikuwa unasoma shule gani, ulipata maki ngapi, na labda unaelekea shule gani, unajihisi kivipi wewe kama mwanafunzi? Angalia kamera.
Kwa majina naitwa Gladys Sera, nilikuwa mwanafunzi katika shule ya msingi Kathonzweni AIC Boarding. Nina furaha siku ya leo kuwa nimesponsoriwa na KCB Foundation. Sasa nina furaha juu naelekea shule ya Muthale Girls na ni National School.
Labda ukifika Muthale utatia bidii, na labda baadaye unataka kujiunga na chuo gani kikuu, na labda baadaye maisha yanataka kuwa nini?
Mi nina furaha juu nikienda Muthale Girls nitaenda nitie bidii, maana nimesema kuwa nitasoma kwa bidii ili niweze kurudisha maki poa na pia niende chuo kikuu cha Mount Kenya University na mwishowe nataka kuwa daktari.
Asante. Tunakuambia kuwa daktari. Unataka kuzungumza na mwanafunzi mwingine hapa ambaye tunaona hako na ulemavu kidogo wa mguu. Atueleze ulikuwa shule gani na ulipata maki ngapi, labda unajiunga na shule gani, unajihisi kivipi wewe siku ya leo?
Jina langu ni Sharon Musila. Nilikuwa nasomea shule ya msingi ya Kathonzweni HGM.
Niliweza kufanya mtihani wa kitaifa na nikapata maki 353 and na furaha siku ya leo nina furaha sana kwa kuwa KCB imechange maisha yangu. Sikuwa naamini kama naweza enda secondary, but nina furaha sababu na nitaweza kujiunga na shule ya upili ya Mwaani Girls.
Asante. Tunataka kuzungumza na mwanafunzi wa kitambo ambaye aliweza kupata ufadhili wa KCB. Najulisha kuwa hataweza kuweza kuzungumza. Amekubali kuzungumza nasi. Acha tuzungumze naye. Unajihisi kivipi ulipitia kwenye mikono ya KCB? Ulikuwa shule gani na unajihisi kivipi wewe wakati huu ambao umeshamaliza shule?
First and foremost, I'm happy because it was a golden chance. I never expected that, but the Almighty God made me go through all that. But even so, I'm happy because I went to school. I can say that in primary maybe I lacked a lot, but when the KCB Foundation came into my life, I can assure you that it changed my life and it gained me a lot. I'm so grateful.
Asante. Hao wamekuwa ni wanafunzi, baadhi ya wanafunzi 20 ambao kutoka kaunti ya Makueni wamepata ufadhili wa wakfu wa KCB. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, jina langu ni Stephen Nzioka, kwako.
Naam, tukitoka Makueni tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja.